Lengo letu hapa kukutana ni kuendelea kuongea na wanahabari ili watusaidie kama walivyotusaidia tangia mwanzo. Mimi nashuhudia kabisa mchango wa wanahabari ni mkubwa sana katika swala hili la corona. Tangia mwanzo kabisa limeanza mlipuko huu, mchango wenu ni mkubwa sana. Kwa hiyo ile imekwenda kwa ngazi ya taifa, kwanza imeanza ngazi za huko duniani, tumesikia mchango wa wanahabari, kashuka Tanzania mpaka inakuja mikoani, mpaka inakuja katika ngazi ya halmashauri. Bado tunaendelea kuhitaji mchango wenu wanahabari katika vyombo vyenu vya habari, TV, redio, blog na kadhalika. Na nafasi kubwa sana, coverage yenu ni kubwa sana katika halmashauri za Msalala na halmashauri za Kahama, Ushetu na kwingineko. Bahati nzuri napenda sana kusikiliza redio. Naona coverage yenu ni kubwa sana. Tena nafikika mpaka katika maeneo ambayo hutegemei kwamba huku mngeweza kufikika. Kwa hiyo ujumbe wenu utakuwa ni wa muhimu sana kuwafikia wale watu ambao wako katika maeneo magumu kufikika. Kuanzia ngazi ya wizara inaona umuhimu na inashauri sana tupate waandishi wa habari, tupate watangazaji, tupate video reporters ambao wataripoti shughuli za afya. Tunapata changamoto kubwa sana namna ya kuripoti shughuli za michezo, shughuli zinginezo, sijui Miss Tanzania na nini na nini, coverage yake ni kubwa sana. Lakini tunapokuja kwenye shughuli za afya kidogo kama kuna kurudi nyuma. Sasa tunahitaji wanahabari msimame kidete kuzungumzia shughuli za afya ili tuwasaidie wananchi wetu wanaohitaji kupata huduma hizi, wafahamu huduma gani inapatikana wapi, wafahamu wakipata madhara nani wanaripotia, wafahamu namna ambavyo uendeshaji wa shughuli za afya, uchangiaji wa shughuli za afya. Tujikite katika eneo fulani, afya ya vijana wetu mashuleni. Tunasikia changamoto nyingi sana zinajitokeza. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba unajikita katika eneo fulani, kwamba kama unaandika afya ya mama, mtoto na shughuli za uzazi, hebu jikite huko, fuatilia masuala ya uzazi yanafanyaje. Kama unaandikia kwenye corona, jikite huko, toa habari nyingi sana, andika makala, rusha vipindi vingi vya corona, vitatusaidia sana. Tunafahamu mnavyo vipindi na mpangilio mbalimbali, lakini tupate sehemu ambazo mtaripoti shughuli za corona. Halmashauri ya wilaya kupitia ofisi ya mganga mkuu, wadau kama Americares na wengineo wanasimama kidete kabisa katika kuhakikisha kwamba shughuli za uchanjaji wa corona zinafanyika kwa kiwango kilichotakiwa na kwa namna inavyotakiwa.
Naitwa Peter Shimba Nganzo, ni mratibu wa elimu ya afya kwa umma halmashauri ya Msalala. Niwapongeze sana kwanza waandishi wa habari. Halmashauri ya Msalala tumejipanga, lakini sasa tunaona kwamba tuwashirikishe na ninyi tuone hali tutafikiaje. Kama mratibu wa chanjo alivyosema, tumefikia asilimia 102.2, lakini hiyo sio mwisho wa chanjo. Na niseme tu waandishi wa habari, yani tuseme serikali, lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba wananchi wake wanaishi kwa afya bora, pata mahitaji muhimu. Mimi nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Tena yeye ameliunga mkono katika afya, na ndio maana ni kipaumbele mpaka sasa chanjo zipo. Kwa mfano tuna chanjo ambazo ziliruhusiwa nchini kama 5 hivi, ikiwemo kuna Sinopharm ambayo watu walikuwa wanapata dozi 2, ikiwemo Moderna na yenyewe dozi 2, ikiwemo Sinovac na yenyewe dozi 2, ikiwemo Pfizer na yenyewe dozi 2. Lakini mpaka sasa tunayo nyingine moja inaitwa JJ au Janssen ambayo ni dozi 1. Ukipata hiyo moja tu inatosha kabisa kukukinga.
Kwa majina mimi naitwa Bazi Gervas Kafunja ambaye ni mratibu wa huduma za chanjo wa halmashauri ya wilaya ya Msalala. Kama alivyosema mwenzetu au kama walivyosema wenzetu, bado kuna changamoto. Hasa tunachotaka serikali, lengo letu la serikali ni kuhakikisha kwamba haya magonjwa yanapotokea hivi na yakapata suluhisho la chanjo, basi chanjo hizi zifahamike. Kwa mfano, chanjo ya uviko imekuwa ikipotoshwa kinyume na matarajio.
Kwa hiyo serikali au halmashauri kwa namna moja nyingine tunatamani kuona kwamba chanjo hii na yenyewe ifahamike na kuzoeleka kama zilivyo chanjo zingine, kama chanjo za polio, chanjo za kifua kikuu. Na mtakumbuka nje na chanjo ya uviko 19 tumekuwa tukitoa chanjo zingine ambazo tunaziita ni chanjo za rutini, chanjo za kawaida ambazo ziko almost chanjo 9 ambazo mtoto anapozaliwa mpaka anapofikia umri wa miezi 59. Tunaposema miezi 59 ni almost ni kama miaka 5 kasoro kama mwezi mmoja, lakini kwa ufupi tunasema watoto wote chini ya miaka 5. Tunajitahidi kwamba angalau mpaka mtoto afikie umri huo au amepata angalau chanjo hizi zote 9. Sasa kwa kuwa magonjwa mengine yanaibuka kama haya ya uviko na kadhalika, ndio maana kumekuwepo na mwendelezo wa kufanya ufumbuzi wa kupata chanjo hizi.
Kwa jina naitwa Eric Rafael Mlimba, natokea SHIDEPHA na mimi ni project coordinator katika mradi wa CPRC GlobalVax ambao ni mradi wa COVID. Nia kubwa sana katika kuwa hapa katika kikao hichi na waandishi wa habari ilikuwa katika kuweka mikakati ya pamoja katika kusambaza elimu sahihi ya ugonjwa wa uviko 19, lakini pia pamoja na chanjo zake. Kwa maana tunaamini tukishirikiana na waandishi wa habari, basi ile habari za kuwafikia wananchi moja kwa moja na wakaweza kuhamasika katika kuchanja na wakapata elimu sahihi. Nadhani changamoto kubwa ilikuwa ni habari ambayo sio sahihi kutokana na chanjo ya uviko 19, ambapo changamoto kubwa ilikuwa ni kwamba wananchi wanadhani watapata madhara makubwa, labda kama ni ugonjwa, vifo au wamama wajawazito watapata madhara kwa watoto wao wakati wa kujifungua, lakini taarifa hiyo sio sahihi, na kwamba wataalamu wamesema mengi sana kuhusiana na usalama uliopo kwa chanjo ya uviko 19 kwa watu wote, kwa maana ya kwamba kwa watu wajawazito, lakini kwa watu ambao wana umri mkubwa na watu wa aina mbalimbali wote ambao katika makundi yote wanaweza kupata chanjo bila madhara yoyote.
Tunawashukuru wenzetu wa SHIDEPHA kwa Kahama kwa taasisi hii ambayo imeweza kutuinua sisi na kuweza kutufundisha na kutupa elimu kuhusiana na uviko 19 kabla ya kuweza kuandika habari katika mradi huu, lakini wamekaa na sisi kuona kwa namna gani ambavyo pia tunaweza tukatimiza malengo yale ambayo yamepangwa, kwa maana kwamba wao walijiwekea kwenye hatua 1 2 3 na sisi kwenye zile hatua 1 2 3, na tunakuwa ni sehemu ya mradi huu kutoka SHIDEPHA Kahama ambao tunaenda kutekeleza mradi huu. Lakini kikubwa ni kuhamasisha wananchi katika maeneo mbalimbali, na ukiangalia katika halmashauri ya Msalala ni halmashauri jiografia yake ni kubwa sana. Kuna maeneo ya machimbo ambapo naamini kule hata watu kutoka kuja mijini inakuwa ni ngumu sana, wanaishi huko huko. Kwa hiyo kama elimu itatolewa na sisi tumepewa elimu hii, tutakwenda kule kwa pamoja kwenda kuhamasisha zaidi watu waende kuchanja na kuondokana na haya maneno maneno ambayo labda sijui hizi chanjo zina athari hii na athari hii, ingawa tunafahamu zina maudhi madogo madogo kama chanjo nyingine zozote, sio ya corona tu. Basi hii itaenda kutusaidia sisi kama waandishi habari, na tumeshukuru na tumefurahi sana kuona kwamba wao pia wamekuwa ni sehemu yetu sisi ya kuweza kufanya nao kazi na kuweza kusaidia jamii kwa ujumla.